Bwana Yesu asifiwe. Naamini ya kwamba mahali popote unanitazamia wewe ni mzima. Na siku ya leo tuko na hii kikundi, hii jeshi, tunataka tuwaletee neno la Bwana. Maana kila wakati ni vyema kukumbushana, because Biblia ikiandikwa ilikuwa ya kwamba kutukumbusha sisi kama wanadamu tuendelee kukaa katika njia za Bwana. Na leo ujumbe wangu utakuwa kuhusu kumshukuru Bwana, kumsifu Bwana, kumwabudu, because ninapoangalia yale mambo ambayo Mungu ametenda, Mungu ametenda mambo ya ajabu. Jehova ametupigania, amekuwa pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuwa pamoja nasi kila wakati, hajatuachilia. Na ndiposa wakati kama huu tunataka tusikie neno la Bwana kutoka kitabu cha Zaburi pale 34 kuendelea, kuanzia 1 kuendelea. Utatusomea ili ya kwamba tuweze kusikia haya.
Nitamhimidi Bwana kila wakati.
Yeah.
Sifa zake zi kinywani mwangu daima.
Daima. Ya kwamba nitamuhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Ya kwamba mtu wa Mungu mahali popote unanitazamia, ni vyema kumwabudu Bwana, ni vyema kumrudishia Mungu shukurani kila wakati. Endelea kutafuta uso wa Bwana, na ya kwamba unapokaa chini ukitafakari, unapotafakari yale mambo ambayo Mungu ametenda katika maisha yako kuanzia Januari hadi siku ya leo, mtu wa Mungu unapaswa kumuhimidi Bwana. Na ndiposa mwandishi wa Zaburi ambaye ni Daudi anasema nitamuhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Sifa za Bwana. Mungu ako na sifa mingi katika maisha yetu. Mungu anatupigania usiku na mchana, halali kwa ajili ya maisha yetu. Tafakari, umekuwa ukitumia chombo ambacho kimeumbwa na mikono ya mwanadamu. Mungu hajaruhusu upate ajali. Wengine ya kwamba kuna siku ulipatikana kwa risk, ama ulikuwa attacked, ama hata ulipoteza pesa ama nini, ama labda ulikuwa mgonjwa, lakini Mungu akakutoa pale hospitalini. Wengine mkalazwa, Mungu akakutoa kwa kile kitanda. Kwa hivyo ni vyema kila wakati tuzidi kumuhimidi Bwana, tuzidi kumwambia Mungu ya kwamba unastahili. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba uzidi kumwambia Mungu ya kwamba unastahili katika maisha yangu, unastahili kuabudiwa. Na tuwe na moyo wa sifa, wa kumsifu Bwana. Mungu alituumba ili ya kwamba tuweze kufanya nini? Kumsifu, tuweze kumwabudu. Watu wa Mungu, wanyama, ndege, nini, kuna vile ambavyo hao wanamwabudu Bwana. Ndege wa angani asubuhi wanaamuka wakisifu Bwana. Je, wewe kama mwanadamu? Aya, watu wengi, yani mtu, Mungu amekutendea mambo makubwa, amekulinda, amekupigania, lakini hauoni. Wewe unaangalia tu zile vitu ambazo haujapata, labda ulikuwa unatarajia kupata pesa mingi ama kazi kubwa na haujaipata. Lakini hauoni ya kwamba hata kama haujapata zile vitu ambazo ulikuwa unatarajia, Mungu amekuweka hai. Kuna wengi wako na zile zenye unataka lakini wamekufa. Wengine wako na umaarufu hawako, lakini wewe Mungu amekuweka hai. You have to thank him. You have to tell him thank you so much. Lazima tumwabudu, lazima tumsifu, lazima tumtafute usiku na mchana. 2 nasema aje?
Katika Bwana na nafsi yangu itajisifu.
Yeah. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu. Wewe ambao unajisifu, wewe ambao unasema sijui uko hivi na hivi, je, unajisifu katika Bwana ama you are in flesh? Lazima kama ni kujisifu, tujisifu katika Bwana tukiwa ndani ya Kristo, ya kwamba unajisifu kwa sababu unajua uko na Mungu, unajua ya kwamba mahali ambapo Mungu anakupeleka. Watu wengi tunajisifu, lakini sifa zetu ni sisi wenyewe tunajilibikizia.
Na ya kwamba sifa, hata kama umetenda kitu kizuri, labda umehubiri, umeimba vizuri, watu wanakusifu, chukua hizo sifa mrejeshee Bwana. Remember our God is a jealous God. Kwa hivyo wakati ambapo sifa zinakuja kwetu, tunazikula, inamaanisha tunakula chakula cha Mungu. Mungu anakula sifa. Na wakati ambapo umetenda kitu kizuri, wamekusifu, tafadhali rudisha sifa kwa Mungu. Na imetuambia katika Bwana nafsi yangu itajisifu. Ya kwamba utajisifu ukiwa katika Bwana. Na utakuwa katika Bwana. Yaani wacha Mungu asifiwe kupitia kwako. Wacha wakati ambapo umeimba vizuri ama umehubiri vizuri, ya kwamba kupitia kwako mtu amuone Mungu na aseme enyewe ni Mungu ambaye amemwezesha afanye ABC. Endelea wanyenyekevu, endelea.
Wanyenyekevu wasikie wakafurahi.
Wakafurahi. Wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Yaani nitajisifu, inasema katika Bwana nafsi yangu itajisifu. Wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Wale watu ambao wananyenyekea, na Mungu anapenda wale watu ambao ni wanyenyekevu. Na Biblia imesema wanyenyekevu wanaposikia watafurahi. Tumalizie pale 3.
Mtukuzeni Bwana pamoja nami na tuliadhimishe jina lake pamoja.
Pamoja, amen. Ya kwamba mtukuzeni Bwana pamoja nami na tuliadhimishe jina lake pamoja. Mungu anapenda watu ambao wako na unity, umoja. Mahali popote unaenda, jaribu kuunganisha watu. Ukienda mahali ndoa imeharibika, bwana na bibi wanagombana ama nini, jaribu kuleta amani mahali pale. Na ya kwamba katika makanisa, wacha tuwe na unity, wacha tumuhimidi Bwana tukiwa kitu kimoja. Wakati huu wa sherehe, watu wanasherehekea Christmas, wengine wanasherehekea tuko karibu kuvuka mwaka. Tafadhali tusherehekee tukiwa na umoja. Na ndiposa wakati kama huu ni wakati ambapo unakumbuka yule mtu ambaye hana. Kama ni chakula uko nacho, mwenzako hana, mpatie kidogo. Kama ni mavazi uko nayo na mwenzako hana, msaidie, ili ya kwamba tuonyeshe umoja. Na umoja unaonyeshwa katika upendo. Katika zile makanisa ambazo tunaenda, tutaonyeshana umoja tukiwa na upendo. Usiwe kwa kanisa ati wewe ndio Mungu ameinua na wenzako ambao wako chini hutaki kuwaona, hauwasaidii, na ile hali uko katika nafasi ya kuwasaidia. Hapana. Tafadhali mtu wa Mungu, mahali popote ambapo unatazama, hata kama tunamwabudu Mungu, tunamuhimidi, tunamfanyia chochote, tafadhali tuendelee ya kwamba kuwa na umoja. Let us have unity. Bwana na bibi, watoto, familia, majirani, tupende watu wote. Love everybody. Penda kila mtu. Na tukifanya hivyo kupitia hiyo njia, tutakuwa tunamuhimidi Bwana, tutakuwa tunamtumikia Bwana, tutakuwa tunaonyesha Mungu ya kwamba kweli tunakupenda na tunakuabudu. Kwa hivyo mtu wa Mungu, mahali popote unanitazamia, I do love you so much, and let us have unity. The Bible has instructed us that through love tutaendelea kumtukuza Bwana, tutaendelea kumwabudu na tutaendelea kufanya kazi yake. Wacha Mungu akubariki tunapozidi kufanya kazi yake. Shalom, shalom.